Kila mtu ameona mchezo ulivyokuwa. Nafikiri hapa hatutaki tena kuchambua hapa, lakini kila mtu ameona mchezo ulikuwa wazi na mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, si ndivyo? Matokeo ambayo hayajatufurahisha kwa namna moja au nyingine. Ni miongoni mwa mechi ngumu ambazo tumepata matokeo magumu tangu msimu huu umeanza. Unajua huenda kwa umepoteza, lakini kupoteza nne ni nyingi sana. Hata sisi wakati tunafanya maandalizi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kushinda mchezo. Ukiwa na expectations za kupoteza, basi usipoteze kwa kipigo kikubwa. Kwa hii imetuumiza sisi viongozi, lakini pia hata mashabiki wetu najua watakuwa wameumia kwa asilimia kubwa. Hii nafikiri imeshaisha. Tujipange kwa ajili ya msimu unaokuja kwenye michuano hii ya CRDB tena.
Semaji, mmepoteza kwenye ligi, lakini hapa mmeshindwa kupata tiketi ya kwenda katika hatua ya fainali.
Lakini
Changamoto hasa kwenye timu ni nini?
Kuna mambo mengine ni ya kiufundi zaidi. Technical issues mwalimu ana observe na anaona. Kwa hiyo leo tumefungwa kiufundi. Namna ambavyo sisi tumefanya makosa uwanjani, angalia magoli yote, ndipo ambapo Simba wamefanikiwa kutumia udhaifu na kupata matokeo. Ni mambo ambayo coach na benchi lake la ufundi ndio wanaweza kutatua changamoto kama hiyo. Sisi ni kumuhimiza mwalimu kufanyia kazi haya madhaifu ambayo yameonekana, lakini namna ya kuyafanyia kazi ni mwalimu mwenyewe ndio anajua cha kufanya. Ila overall ni matokeo ambayo yametuumiza, hayajatupendeza hata kidogo. Hatukujiandaa kupata matokeo ya namna hii. Ndio maana mpira wa miguu mchezo fulani hivi unaumiza sana. Yaani so sad kwa kweli.
Okay, kuna
Of course, yeah, tumecheza na mpinzani ambaye ametuzidi sana kwenye maeneo yote uwanjani. Ndio maana pia tume concede goli nyingi.
Vipi kuhusiana na tukio la penalty ambalo Coast imesababisha na mkafungwa goli la tatu?
Sijaona vizuri, sijapata muda hata kuona replay ilikuwaje, lakini nimeona mchezaji wa Simba ameanguka, mwamuzi ameita penalty. Kwa sijaangalia vizuri ilikuwaje. Labda nipate muda kuangalia replay alafu ndio tuanze kuchambua chambua tena sasa, si ndio bana? Lakini niwe honest, sijaona vizuri ilikuwaje ile tukio.
Lakini semaji, kuna
Kufika nusu fainali inawezekana ndio umepoteza goli 4, lakini mkawa mna count kama ni kitu ambacho labda msimu huu ni mafanikio yenu.
Of course.
Sijui kwa upande wenu nyinyi mnatazama vipi?
Of course, yes. Si haba, unajua hii michuano wanaanza paka watu wanaocheza ligi za mkoa. Si ndio? Kwa hiyo kufika nusu finali imaanisha zimebakia timu nne, sio jambo dogo. Wametoka huko wengi, timu karibia 30 zote azimo. Zikiwemo za ligi kuu, championship, sijui first league na nyingine nyingi. Sisi kufika mpaka kubakia timu nne si haba. Tumepitia mechi nyingi ngumu, lakini hapa tulipotoka ni sehemu ya historia kwetu. Tumesha kufanikiwa kufika finali. Leo tumesha nusu finali. Hatukupanga kutoka kwa staili hii. Tulipanga kufika finali. Huko sasa kuchukua kombe ama kutokuchukua ndio tunasema Allahu yaalam, lakini kutokea hapa imetuumiza hususan kwa matokeo tuliyopata. Shekhe, unajua
Pole, pole semaji.
yani si kuna vitu vingine nafikiri wote mnaelewa.
Maneno yanaisha semaji.
Mimi? Uliona? Football bana, mpira wa miguu ndio huko hivyo, mchezo ambao unaumiza sana. Tukupanga iwe hivi. Wakati ambapo hata tunazungumza kuhusu maandalizi yetu tulijiandaa kushinda mchezo kweli kweli yani. Lakini tunaingia tunakutana na mwenzetu ambaye amejiandaa vizuri zaidi ya sisi. Kila ambacho anachokifanya uwanjani anapatia. Wametuadhibu kadri ambavyo wameweza. Tumepoteza mechi. Tunaomba sana mashabiki zetu, we are so sorry kwa hili ambacho kimetokea. Next time tutajipanga tena.
Semaji, kuna tukio la mchezaji wenu ameumia na ametolewa hapa nje na ambulance.
Yeah, of course Robert Pius Salula ameumia, lakini mpaka sasa bado tujapata ripoti ya daktari kwamba nini shida, kwa sababu mechi ndio imeisha. Lakini amepelekwa hospitali. Kwa hiyo baada ya hapa tutafanya taratibu twende tukamuone, alafu tutatoa taarifa kwenu kwamba hali yake inaendeleaje. Lakini haya matokeo hapa ya leo hayahusiani na kitu chochote kile. Kwenye vile ambavyo mnavijua ni football.
Kama vipi semaji? Kama vipi?
Hakuna ambacho kinahusiana, hakuna chochote kinahusiana na haya matokeo, ni football. Kama jana nilikuwa naona mchezaji wetu sisi akosekane athari ya kwetu sisi, alafu milio watu wengine sio sawa.
Ile Aidi na Idrisa.
Yeah, yani hii ni ya kwetu peke yetu, tunaibeba wenyewe, si ndio?
Poteza kimpira.
Ni football, hamna mambo mengine, ibaki hivyo.
Mwalimu, mchezo umemalizika, umepoteza goli 4-0. Tueleze mchezo ulikuwaje mwalimu?
Mchezo ulikuwa mgumu sana.
Wenzetu Simba waliuanza mchezo huu kwa wakiwa wako very quick, very sharp, eh? So tunawapongeza na wakatake advantage. Approach yetu ilikuwa inatuambia tuweze kutafuta quick attack, lakini Simba walikuwa bora zaidi kwenye kutublock, eh? Mpira ukipotea kwao rahisi kuchukua, kwa hiyo wali take advantage, sikuwa slow kidogo, na ndio maana umeona kabisa kwamba wameweza kupata magoli 4 kwa jinsi ambavyo imetokea. So it was tough game.
Okay, mwalimu, labda unaweza kutuambia licha ya kwamba mmepoteza, kuna vitu gani ambavyo ni positive ambavyo mmeviona kwenye timu yako kwa siku ya leo?
Ni level ya player moja moja, individual performance, eh. Nimeweza kuona na baadhi ya wachezaji ambao wameperform vizuri sana, nisiende moja kwa moja, lakini nimeona kwamba okay, kumbe kuna generation inakuja inafanya vizuri sana. Performance wise kwenye team, tulitaka kuwa vile perfect defensively first half, lakini ikatupoteza kabisa. Next time kuja second phase, kwa kweli timu ikawa disorganized kabisa. Kwa hiyo tumejifunza kwamba lazima tu maintain concentration na focus muda wote wa mchezo. So kongole sana kwa Simba, wametufunza jambo namna gani ya kuapproach semi finals.
Maswali mawili, eh? Ligi kuu michezo miwili imepoteza na Simba, lakini leo pia imeweza kupoteza. Ni kipi ambacho huwa unazidiwa sana na Simba?
Si mchezo wa mpira wa miguu, tunazidiana ufundi na mbinu. So mbinu zaidi nadhani ndio jambo ambalo sisi kama Coast tunaendelea kujiboresha nalo zaidi. Wenzetu wako na wachezaji ambao ni quality, na sisi ndio tunaendelea kutengeneza wachezaji wetu kama unavyoona. So tuna na safari ndefu ya kuweza kujitafuta, ya, lakini cha kufurahisha ni kwamba kwenye ligi tuna battle vizuri na tunaendelea kupambania nafasi za juu zaidi, nafasi ya 6, nafasi ya 7, nafasi ya 8, at least tukatie hapo. Yeah, shukrani sana jamani.
Mwalimu, kipindi cha pili, swali la mwisho. Kipindi cha pili sasa mmekuwa disorganized. Unaamini mpango kazi wao wewe kama wewe binafsi ulimaliza sehemu yako, iliyobaki ilikuwa ni wachezaji ndio wakawa disorganized?
Naomba niseme sana juu ya hiyo kwa sababu kuna scripts nyingi sana ya kuongelea. Kwa hiyo naomba tu nibai kwamba Simba they were very good kwenye kucounter matokeo yao. Shukrani sana.
Mgonga nne Coast kwa sababu gani? Unajua nikwambie kitu? Sisi wale udugu. Alafu mimi namtafuta nani? Namtafuta mai wangu. Kwa sababu gani? Ningemwacha Coast, Coast angepigwa ngapi? Angepigwa tatu na ule mai, umenisikia? Ule jamaa kajifanya kujiingiza kule, umenisikia? Kwa sababu gani? Alitafuta kuingiza ile JSM yake kule, lakini mimi ule mai wangu. Umenisikia? Ndio maana nikamleta. Umenisikia? Coast huyu mwanangu. Umenisikia? Na ndio maana ukiangalia jezi zinashabiana nyumbani. Umenisikia? Coast haizi nisumbua. Ndio maana nikampiga hizi nne. Ili nikutane na nani? Mai wangu. Mai wangu kakimbia humu. Kakimbia bara, kakimbia visiwani. Kaenda kuchezea viwapi?
Sasa kisha
Kaenda kuchezea wapi? Visiwani. Umenisikia? Lakini akirudi huku, umenisikia? Na Mombasa amwachie.
amwachie.
Na shughuli naye. She, na shughuli naye kwa sababu gani unajua nikwambie kitu? Yule jamaa ana biashara chupri chupri. Ana biashara ya chupri chupri. Sasa hivi Nancy Teora, kubala babake.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.